بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qarib Al-Mujib. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وقد جمع الله بين هذين الاسمين في قوله. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya baina ya majina haya mawili katika aya ya 61 sura Hud aliposema: wa ila thamud akhahum salihah, na kina Thamud, watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao Salih. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, naye akasema enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamuna mola anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa yeye peke yake. Huwa anshaakum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo katika hii ardhi, basi muombeni msamaha kisha mtubu kwake yeye. Inna rabbi qaribun mujib, hakika Mola wangu yupo karibu anaitikia maombi. Inna rabbi qaribun mujib. ولم يرد المجيب في غير هذا الموضع. نجينا المجيب halikuja isipokuwa katika sehemu hii peke yake. Wa amma alqarib faqad warada fi mawdi'ain akharain. Ama jina alqarib limekuja katika sehemu nyingine mbili. Qauluhu ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia maombi ya yule mwenye kuniomba pale anaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi. Waliyu'minu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Subhanallah, ukisoma hizi aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake anavyowalingania waja wake wamuombe. Hutanusa harufu hapa hata kidogo ya kukwambia kuwa omba kupitia maiti, la. Hata mitume wa Allah walipokuwa walingania watu wao, walingania katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja subhanahu wa ta'ala. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia kuwa yuko karibu, aitikia maombi ya mwenye kumuomba anapomuomba. Na Subhanallah, katika sehemu ambazo mja huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sajid, akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuweza kuswali rakaa mbili wakati unaposujudu ukamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala chochote unachokitaka na Allah akakupa. Waweza kumwona mtu akwea mlima, kuna kaburi kule juu, liko juu kule, wen raih, wendapi baba juu huko? Wewe ushaambiwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abd min rabbi wa huwa sajid. Sujudu tu, swali tu, utakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakwea mlima wewe, wakwea mlima, kuna jikaburi kule limejengwa na jamaa wana adabu, wapenda kuwatesa wenzao kweli kweli. Kwenda kutafuta nini we maiti kuwekwa kule mwanzo? Yani ankosa makaburi yote, ankwenda kutafutiwa jabali juu, akaenda kawekwa kule. Allahu musta'an. Na jamaa maskini, watu wazima, wengine wagonjwa, wana haja zao, apanda akwea jabali mpaka afike juu, ende akaombe kupitia maiti, wakati Mola wake amwambia fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wa qawluhu ta'ala qul in dhalaltu fa innama adillu ala nafsi, waambie, sema ikiwa mimi nimepotea basi nimepotea kwa kuidhuru nafsi yangu mwenyewe. Wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi, na ikiwa nimeongoka basi ni kwa sababu ya wahi wa Mola wangu. Innahu sami'un qarib, kwani hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala Mola wangu ni mwenye kusikia aliye karibu. Haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanavyotuelekeza. وقرب الله الذي تدل عليه هذه الآيات هو قرب خاص من العابدين المحبين والداعين المستجيبين. Na kule kuwa karibu alikokutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya tulizosoma ni kule kuwa karibu hasa kwa wale wenye kumwabudu, wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitikia wito wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qurbun la yudraku lahu haqiqa, ukaribu ambao binadamu kwa akili yake hawezi kufahamu hakika wake. Wa inma tu'lamu atharuhu min lutfihi bihim, kinachojulikana ni ile athari yake katika Allah kuwa mpole na wao, wa tawfiqihi lahum, na kuwafikisha, inayatihi bihim, na kuwashughulikia waja wake hawa. Wa min atharihi ijabatuhu lidda'in, na katika athar za kuwa yeye karibu ni kuwa aitikia maombi ya wenye kuomba. Wa ithabatuhu lil'abidin, kadhalika kuwalipa malipo wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala subhanahu wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni mimi nitawaitikieni maombi yenu, nitawaitikieni kile mlichokiomba mnachokitaka. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi. Akaita tendo la dua kuwa nini? Ni ibada, apelekewa yeye peke yake, hapelekewi yoyote mwingine. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, ay dhalilin, watu hao wanaokataa kumwabudu Allah wataingia ndani ya moto wa jahannam wakiwa wadhalilifu. وقد ثبت في السنة أحاديث عديدة تدل على قرب الله عز وجل من عباده المؤمنين وأوليائه المتقين. Na imethubutu katika sunna ahadithi nyingi ambazo ni dalili ya kuwa Allah yuko karibu na waja wake waumini Vipenzi vyake wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, yasma'u du'aahum, asikia maombi yao, wayujibu nidaahum, awaitikia maombi yao wanapomuita, wayutihim su'lahum, na huwapa wanachomuomba. ففي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Siku moja sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Faja'ala an-nasu yajharuna bitakbir, ikawa watu wajahirisha kwa sauti, waleta takbira kwa sauti, kwa kunyanyua sauti. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس اربعوا على أنفسكم, jioneni huruma, tulieni, msipige kelele. Innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba, munayemuomba si kiziwi, bimaana asikia, wala si ghaib, bimaana yupo. Innakum tad'una sami'an qariba, munayemuomba ni mwenye kusikia aliye karibu nanyi. Wa huwa ma'akum, na yuko pamoja na nyinyi. Haya ndiyo maneno anayotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa ilikuwa ndiyo nafasi nzuri wakati masahaba wakiomba kwa sauti na kunyanyua sauti zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwasikia. Angeliwaambia hapa, hivyo mnavyomuomba hamkubaliwi dua zenu mpaka muombe kupitia mitume, muombeni kupitia Isa ama Saleh ama Nuh ama yote mwingine. Lakini la, amewaambia huyo mnayemuomba ni samian qariba, asikia maombi yenu tena yuko karibu na nyinyi. Wa huwa ma'akum, yuko pamoja na nyinyi, bimaana kwa ilmu yake awasikia, yuko karibu na nyinyi kwa ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna haja ya kupiga kelele, hakuna haja ya kunyanyua sauti juu, Allah yuwasikia subhanahu wa ta'ala. Bali ukisikia sifa za dua za mitume wa Allah, idh nada rabbahu nidaan khafiya, kwa siri, wakimuomba Allah kwa siri, kwa sauti za chini na adabu. Na wewe angalia tulivyoacha mwenendo wa mitume wa Allah na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo, vile watu wanavyokosa adabu katika kuomba dua. Tukawa afanye jambo hajui kuwa katika kuomba kwake kule akosa adabu katika hai anaokaa. Yani imekuwa watu wengine jambo la dua ni kama rutini tu ya kupitishwa baada ya swala, Rabbana taqabbal, amen amen, jadinketi hivi jomba. Mwanzo ingia kwenye bid'a, kisha huna hata adabu ya kuomba, hata mikono pia anavyoinua amen, tia dua tia dua tia dua, wewe una nkula huko. Sheikh, hii ni ibada ya akhi. Na unayemuomba nani? Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya akhi. Wallahi mtu kama huyu huyu akiwa na shida zake atakumpiga mkuki mtu, Allahu akbar, utamwona atakwenda kwake, salamu alaykum, vipi hali yako, salamat, una neno wewe? Mtu huyo, mtu mwenzake huyo muomba hivyo, lakini Allah ndio amwombe, tia dua bana, tia dua bana, ايش من akhlaq hadhi? Hata adabu pia mtu hachungi kuwa anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani achukua ni vitu vya kawaida tu, sababu mtu hafahamu hata dua nini, hata maana yake nini. Wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Yani wewe sasa hivi wataka kuwa karibu na yeye, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima ujipambe na adabu, namna ya kumuomba na uslubu anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, si fujo. Na hivi hawakuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na njia walizozitumia kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuanza kuomba maombi yao. Nenda kasome katika Quran, utayaona yamejaa katika Quran Namna walivyokuwa mitume wa Allah wakijikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakiweka maombi yao, na namna gani Allah alikuwa akiwaitikia maombi yao. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: من تقرب إلي شبرا. Mtume صلى الله عليه وسلم aeleza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kujikaribisha na mimi shiburi moja, taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi nitajikaribisha kwake yeye kwa dhiraa nzima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akupa zaidi ya vile unavyotarajia subhanahu wa ta'ala. Ikiwa huyu ndiye Mola wetu Allah jalla fi'ala, kweli hivi sisi tunahitaji tena kuelekea kwa yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi ndiyo anavyotuambia Mola wetu: man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. Akajikaribisha mja kwangu mimi dhiraa, mimi nitamkaribia na baa, yani zaidi ya vile anavyofanya. Wa idha aqbala ilayya yamshi aqbaltu ilayhi uharwilu, na akija kwangu atembea, mimi nitakuja kwake upesi. Wataka nini zaidi ya hivi ikiwa Mola wako ndiye huyu Allah subhanahu wa ta'ala? Wataka nini zaidi hapo? Ndio ukaona salaf hata chumvi pia ikipungua nyumbani aenda kusali rakaa mbili, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe njia aipate. Sio kuwa omba dua basi ile chumvi itashuka kutoka juu. Haishuki, wewe wajua kuwa haishuki ile chumvi kutoka juu, na Allah angetaka ingefanyika, lakini atampa njia, atamfanyia wepesi lile jambo lake alipate bila ya yeye kumuomba mtu, bila yeye kumuomba mtu yote, kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi aweza kuja mtu leo, na kuna watu mwanzo, mimi nawaambia ni kitu kimoja, unaona hawa watu mnawaona wakati mwingi misikitini kusimama wakasema shida zao, usifikirie ile shida yake inaanza siku hiyo anavodai. Huwa ni tabia yake. Kimalizika swala wasimama msikiti huu, akitoka huyu enda kule, akitoka huyu. Kwa ushahidi ya kuwa kuna wengine mpaka leo shida zao zijaisha, miaka 10 pengine wewe wamjua huyu shida yake ni ile ile tu, haiishi. Yani imekuwa ni tabia mbaya sana. Hii tabia mpaka imefanya baadhi ya watu wakimbie baadhi ya misikiti wasiswali. Tabia mbaya sana. Muislamu atakani kuwa na tabia hii. Maal asaf wainasibisha hii tabia na Uislamu. Utaona mwanamke akitaka kuomba hata kama si Muislamu atavaa buibui. Yaani kama hii dini yetu ni dini ya kuombaomba. Na Ijumaa utaona, Ijumaa ndio utaona kama feri nzima imbwago wa. Waona watu wafuatana tu hivi. Yaani kama dini yetu dini ya kuombaomba. Dini yetu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua bai'a kwa masahaba alla yasalu ahadan, kuwa wasimuombe mtu yoyote. Yani kiufupi masahaba mpaka ikafikia wakati mtu fimbo yake yuko juu ya farasi imemwanguka, hamwambii mtu niokotea, ashuka mwenyewe achukua, aona atavunja bai'a aliyomchukulia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiasi hicho. Leo amuona mtu aje ana shida hii ana shida hii, bwana kwa nini usiswali rakaa mbili? Tawadha, swali rakaa mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah atakupa njia, hata kupitia kwa hao watu, bila wewe kumwambia huyu wala yule, Allah atakupa njia. Akuangalia kama jamaa akili zake nzima huyu. Mimi ndaambia nikidunga watu mikuki anaambia dua hapa. Akona wewe mjinga kweli kweli. Anaambia nini? Yani ajiona zile mbio zake anazifanya za kwenda kuombaomba watu na kujidhalilisha kwa watu, zile ndo zitamsaidia. Asahau yule anayetoa Allah subhanahu wa ta'ala. Yalla. Na hii ndiyo jazaa ya mtu asipoisoma tauhid. Hii ndiyo jazaa ya mtu asipoisoma tauhid. Ukamwona anyenyekea kwa watu badala ya kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile izza ya nafsi yake hana tena, na amekuwa mdhalilifu waliyadhu billah kwa watu badala ya kuwa mdhalilifu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni al-qarib, Yuko karibu na waja wake. Kile utakacho wewe elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Wasmuhu ta'ala al-Mujib, jina la pili hapo tumesoma al-Mujib, mwenye kuitikia. Yadullu ala annahu subhanahu yasma'u du'a ad-da'in, ili jina lituonyesha kuwa Allah subhanahu na aitikia maombi ya yule anayemuomba. Wala yukhayibu mu'minan da'ahu, wala hamuangushi wala haambulii patupu kwake yeye mu'min anayemuomba. Wala yaruddu musliman najahu, hamrudishi muislamu anayemnongoneza Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa muomba Allah, apeleka shida zake kwa innama ashku bathi wa huzni ila Allah, kama alivyosema mtume wa Allah alayhi salatu wassalam Yaqub, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kwa mambo yako yote wewe mshtakie yeye subhanahu wa ta'ala, mahitaji yako yote muombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ويحب سبحانه أن يسأله العباد جميع مصالحهم الدينية والدنيوية. نبشارة nzuri, Allah awapenda sana wale waja wake wanaomuomba. Kwa hivyo apenda kwa waja wake wamuombe yeye maslahi yao ya kidini na ya kidunia. Ataka waja wake wamuombe. Min at-ta'ami wash-sharabi wal-kiswati wal-maskan, kula kwako, kunwa kwako, nguo unaovaa, sehemu unaoishi, muombe Allah atakupa. Na hii iko hadith qudsi na wengi mshaisikia, ya ibadi kullukum jai' illa man at'amtuhu, nyote nini ni wanandaa tu, hamna kitu, njaa tu, isipokuwa yule ambaye mimi nitamlisha. Basi niombeni mimi kula, mtawapa. Ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu, nyote ni wenda uchi isipokuwa wale mimi niliyowavisha. Fastaksuni aksukum, niombeni mimi mavazi yenu nitawapa. Si mambo ya kidunia tu, mpaka hayo Allah akwambia niombe nitakupa. Yani maneno haya mazuri bwana Allah yatuambia mazuri sana. Wewe enda kwa binadamu mwenzako bwana, ukija pale ashakupiga jito baya, una huyu atafuta nini bwana hapa? Dhiki tu, dhiki nini huyu? La, yuko yule aliyempa huyo na anayewapa walimwengu wote, akwambia njoo mimi nitakupa. Wewe wataka nini? Lakini dhaifu yaqin, udhaifu wa ile yaqini katika nyoyo za watu umewapelekea huko, wakawa wadhalilifu kwa waja badala ya kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alafu kuipupia sana dunia, tamaa, kile alichopewa aona hakitoshi. Watu wana vituko. Kitambo na mzee mmoja azunguka huwa akiomba, sio kuja hivi, sijui alikuwa anataka kwenda kununua mabamba, ile nyumba yangu kule yavuja vuja, na yuaniomba hapo. Mimi nikashtuka, mwenyewe sina nyumba. Wallahi alazim, huyu mtu yuomba, kumbe ana nyumba yake. Ana nyumba yake. Sasa nitakwenda kuziba mabamba hivi, nataka kusanya kusanya nikazibe mabamba kule. Wajua na nyumba yangu ninaikodisha kule. Tena kupigisha story hata habari hana. Na yeye kwako ataka shilingi 10, tutaki pesa nyingi. Shilingi 10, 20 basi tamtosha. Atachukua kwako blue wanaosema wenyewe, kwa mwingine 50, kwa mwingine 10, kwa mwingine, ndio maisha enda hivyo. Na ana uwezo. Yasalu nasa takathuran, yani aomba tuwazidishe juu ya zile ambazo tayari anazo. Naweza kukaa naye vizuri kabisa, akakwambia mimi nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, akikutajia yeye mambo yake anayoyafanya, subhanallah, wewe watakia nini kuomba zaidi ya hivi? Allah amekupa angalau. Ndio alivyojizoesha yeye sasa, na utaishi hivyo hivyo. Wamwacha yule anayeweza kukufanyia chochote unachokitaka, wakimbilia kwa waja. Kwa hivyo kula kwako, kunwa kwako, Kuvaa kwako, kuishi kwako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yasalunahu alhidayata walmaghfirata wattawfiqa wassalaha wali'anata ala at-ta'a, kama vile watu wanavyomuomba Allah hidaya na maghfira na tawfiq katika mambo yao na kutengenea na msaada katika taa. Allah apenda pia umuombe mambo yako ya kidunia. Wa nahwa dhalika, na mfano wake katika haya, kama vile unavyoomba haya mengine ya kiakhira na ya kidini, pia mambo yako ya kidunia muombe Allah subhanahu wa ta'ala. ووعدهم على ذلك كله بالإجابة مهما عظمت المسألة. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwa atawajibu na kuwaitikia katika yote haya wanaomuomba, vile atakavyokuwa maombi yao, vile atakavyokuwa maombi yao. Wakathura almatlub, na vile vitakavyokuwa vingi anavyoviomba. Watanawa'at arghabat, vile anavyovipenda vikawa ni vingi anavyovitaka, wewe omba. وفي هذا دلالة على كمال قدرة الله سبحانه وتعالى وكمال ملكه. Na hii ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa ufalme wake. Sasa wewe ikiwa umuomba yeye peke yake, waonyesha kuwa umekiri kuwa Allah ni muweza wa kila kitu na yeye ndiyo mfalme anayemiliki kila kitu. Kwa hivyo namuomba yeye tu. Wa anna khazainahu la tanfadu wala tanqusu bil ata, khazina zake Allah hazipungui, hazishi wala hazipungui kwa kutoa. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote isipokuwa sisi tuna khazina zake nyingi kweli kweli. Wewe unataka nini? Nyingi tu. Ana khazina zake nyingi sana, atoa tu. Na hata akatoa vipi havishi, havishi, atoa kila siku subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Hivyo fikiria hapa tu tulipokaa msikitini hapa, wewe ukaambiwa sasa hivi, hao tulokaa msikitini hapo, ukaambiwa leo futur leo juu yako, breakfast juu yako, oh, nitawalisha nini hapa? Na ukenda ukaleta hapa na watu wasishibe, lakini kila mmoja atatoka hapa atakwenda kwake, atakwenda kushiba. Allah subhanahu wa ta'ala wapo. Sasa sisi tuko hapa msikitini, ulimwengu mzima kila siku watu wala kiasi gani cha chakula, na kila siku wala, hakuna siku ambayo hawali wala. Alhamdulillah, kila siku watu wala. Kila ukienda bucha wewe enda kununua nyama ya ng'ombe, taka ng'ombe, taka nyama ya ng'ombe, taka nyama ya ng'ombe. Kwani ng'ombe uzaa mara ngapi kwa mwaka? Ukienda kule nataka nyama ya mbuzi, kwani hao mbuzi uzaa mara ngapi kwa mwaka? Wakawa wengi, kwa kiasi cha kuwa kila ukienda wewe wajua kutoka uzaliwe wewe wakuwa mpaka wa mtu mzima mpaka waondoka katika ulimwengu, watu wala nyama tu, mpaka wenda wewe na watakuja wengine, miaka yenda tu, watu wala tu. Hivi hujawahi kukaa chini ukafikiria subhanallah, hii yenda vipi? Ukapiga mahesabu yako ya kibinadamu binadamu, ona haiwezekani, haiendi hesabu. Yenda vipi hesabu? Allahu a'lam. Lakini Allah awapa waja wake riziki zao. Sasa ikiwa yowalisha hawa walimwengu wote, kijipilau chako ndio kukiombaomba wewe vipi bwana? Ya akhi, subhanallah, binadamu kaa chini ufikirie, una Mola ambaye hivi ndivyo anavyoruzuku waja wake. Haya katika upande wa dunia na akhira, wataka nini? Omba. Walau a'ta al-awwalina wal-akhirina min al-jinni wal-insi wa ajabahum fi jami'i ma sa'alu, hakipungui chochote hata akiwapa wa mwanzo kuanzia Adam mpaka wa mwisho katika watoto wake binadamu hawa, akawapa majini wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, kila mmoja akaomba anachokitaka yeye akampa, haipungui chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, haipungui chochote. Kama fi alhadith alqudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, Allah sema enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu Katika watu na majini. Qamu fi sa'idin wahidin fasaluni, wakasimama katika uwanda mmoja wote, kisha wakaniomba. Kila mmoja aombe anachokitaka. Kuna watu wana wazimu, wana maombi ya ajabu. Wallahi kuna watu wakiambiwa hebu omba wataka nini, akikaa akianza kutajia hapo sema balaa gani, mpaka mwisho sema ndio maana maskini. Makiwe da mtaka nyumba baharini, si kwenye ufuo, katikati kule. Itajengwa vipi? Watajua wenyewe wa China. Yani yeye za kuomba vitu vya ajabu vya ajabu ajabu. Kila mmoja hapa na yake, kila mmoja. Sasa wewe fikiria ulimwengu mzima wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini na watu wasimame, kisha kila mmoja apewe nafasi, omba unachotaka, hakuna kufungwa, omba unachotaka. Aombe aombe mpaka mate yamkauke, anachokitaka, mpaka sema da, nikifika hapa sasa basi tosha, untosheka hapo. Haya, hiki hapa chukua, tushakupa. Na mwingine na mimi hachukua, na nyote chukueni. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, wakasimama wote, kila mmoja nikampa anachokitaka, vile anavyotaka yeye nikampa. Shika, mimi nataka shika. Ma naqasa dhalika mimma indi, hakitapungua chochote katika kutoa hivyo katika vile vilivyoko kwangu, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa illa kama yunqisu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa ni kama mfano wa sindano ikaekwa baharini kisha ikatolewa, imetokana nini? Hao ni wote wampoa kile wanachokitaka. Kisindano kile ukakitia baharini ukakitoa, kimpunguza nini katika bahari? Bahari mkubwa, chukua kikombe cha chai, tia sindano yako, ondoka nayo, intoa nini pale? Sasa ikiwa kwenye kikombe cha chai haikupunguza chochote, vipi katika bahari? Watasawwaru ufalme wa Allah ulivyokuwa mkubwa. Kisoma hii hadithi, kila mmoja apewa anachokitaka, kila mmoja apewa anachokitaka, haipunguzi chochote. Kisha unkawe, ya Rabbi, nitaka sijui nitapata, hupati. Wewe una shaka ati yaomba kisha bahatisha bahatisha, no, lakini naomba sijui nitapata hii. Basi waomba nini? Kumbe hoja aomba kiji Toyota Corolla, kijigari tu cha kupa fujo yoyote, ili una shaka shaka na ushaambiwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia maneno, muombe bwana unachokitaka, wala usitishiwe bwana. Kuna jamaa wa makhurafi hao watishia watu, upate paka ombe sijui kupitia kwa nani, lazima mpitie kwa babake ama kwa babu yake. Min jaddak anta, min jaddaka abd kama yana, yeye ni mja kama mimi vile mja. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, ni waja na sisi ni waja tu, hakuna chochote kikubwa. Yeye ni mja na sisi ni waja. Oh yes, sijui ampeleka wapi? Toa dalili kama babu yako yuko peponi, toa dalili. Mtu ankufa juzi tu bwana, mshamtia peponi, wajuaje wewe? Amekubaliwa na Allah ile aliyofanya kukubaliwa vile atakavyokuwa yeye na amali yake bwana, na mimi na Mola wangu bwana, ni yate nitamuomba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, simtie bwana huko ibadi ibadi, hakuna kitu hawa special, hakuna special. Omba bwana, yoyote anayeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala shakuahidi atakupa. Muombe Subhanahu wa Ta'ala, msidanganywe na hawa makhurafi hawa washirikina hawa, kwa lazima ukiomba upitie kwa maiti fulani, kwa maiti fulani. Kaeni nao wenyewe maiti wenu. Sisi tuna yule alhayy alladhi la yamut. Ikiwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asimama mbele ya masahaba waambia, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sasa ikiwa maneno haya yasema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, moja kutuambia Mbwerali, sijui Abdalla, sijui nani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Bakar as-Siddiq asema maneno haya. Kwenye kaburi sijui gani likaje likajengwa jengwa hivi, basi waambia hapa paka upitie hapa ndio maombi yako kubaliwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hakuna wasita katika dua, moja kwa moja muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hamtu kusema sasa unajua na shubha za kijinga kijinga, kwa hivyo haifai mimi kumwambia mwenzangu niombe dua. Hilo lafaa, limethubutu kwa dalili. Hilo leno la kuomba maiti limethubutu kutoka wapi? Hivyo mnavyofanya hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya Abu Jahal na Uqba ibn Abi Mu'ayt na Abu Lahab na wengineo. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Hao ndio watatukaribisha, watatujiongeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah ashakwambia fa inni qaribun, bado wewe ndio kutafuta wengine. Na ndio uambie ikiwa yafaa kuomba kupitia watu wema, basi pia manaswara wako sawa, hawana makosa kuomba kupitia saint. Wao pia wasema oh Mary, sio? Ingawa sishtuki pia, maanake yule shekhe mmoja wa Tanzania khurafi asema leo tutaomba kupitia kwa Yesu Kristo na tutaomba kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa dua ya leo si mchezo, tutaomba kupitia kwa Yesu Kristo. Subhanallah, Allahu musta'an, alayhi tuklan. Sisi tulikuwa tufikiria tutawaambia wale basi pia wale wako sawa, ikiwa wataomba kupitia kwa Isa wale watakao kosa, kumbe wao pia kama wale, hakuna tofauti. Na ndiyo maana zamani tukiwa wadogo, ukipita pale Sheikh Jundani ilikuwa tukiona mabaniani pia wakiingia pale kwenye msikiti. Kulikuwa na kaburi kubwa, wale vijana sasa hawajui, kulikuwa ni jikaburi kubwa pale ndani, mpaka baniani pia waingia. Alafu shekhe yuko ubavuni, na huku kuna kitumbo kati ubavuni, umeelewa? Wanawake wa kibaniani waingia na wanaume waingia, kama vile leo Mackinnon Road pale, kienda pale pia wao waingia na hao waingia. Nyie hamuoni kama mko offside? Sijui wafahamu. Yaani hamuoni kama mko offside? Yani ukijiona wewe unketi pale wafanye hicho hicho kitu ambacho baniani pia yofanya, ujioni kama hapa mbona tuko pamoja, ami yangu huyu, mko pamoja mwafanya kile kile kitendo kimoja. Sasa tofauti nini? Mko pamoja, huyu na huyu mwafanya kitu kile kile kimoja. Sasa kipi kimfanya huyu mushrik kikufanya wewe muwahid? Yani hii pia afala taqilun, hii inahitaji rocket science uelewe kuwa huyu na huyu vipi. Jiulize, mwenda sambamba, yeye aomba, amuomba yule maiti, naomba kupitia kule, na wewe pia omba hapo hapo, na mtu wenu ni huyu huyu mmoja. Baghali sha wala walivyoona shana wao pia wapite pale.